Karibu tena ndani ya Sports Update ukiwa na mimi Justa Julius, na taarifa hii inakuletea kutoka kule nchini Morocco ambapo mashabiki wa soka wameanza kumkejeli Sofyan AMrabat baada ya kiungo huyo Manchester United kutolewa nje kwa kadi nyekundu mara mbili ndani ya mechi moja wakati taifa lake la Morocco lilipofungashiwa virago kwenye fainali za AFCON 2023 huko nchini Ivory Coast. AMrabat bado hajatiki mambo yake huko Manchester United ambako amejiunga kwa mkopo akitokea Fiorentina ya Serie A kwa thamani ya pauni milioni 8.5. Kiungo huyo mwenye umri wa miaka 27 ameanzishwa kwenye mechi 7 kati ya 13 alizocheza kwenye ligi kuu England, huko Manchester United wakiwa na ruhusa kumbeba jumla mwisho msimu kwa pauni milioni 21.4. Kiungo AMrabat alikosa mechi tatu zilizopita za Man United kwa kuwa yupo kwenye AFCON, lakini kama alidhani hilo lingempa ahueni ya kusahau magumu ya huko Old Trafford, amekosea. Majanga ni kote kote. Usiku wa juzi Jumanne, AMrabat na chama lake la Morocco lilikomea kwenye hatua ya 16 bora ya fainali za AFCON 2023 baada ya kuchapwa na Afrika Kusini mabao 2-0. Timu nambari 1 kwenye viwango vya FIFA kwa bara la Afrika imefungwa na timu nambari 13 kwenye viwango hivyo. Ni mshtuko mkubwa. Mambo yalitibuka zaidi kwa AMrabat baada ya kutolewa kwa kadi nyekundu katika dakika za mwisho za mechi hiyo ya juzi. AMrabat aliwaangusha viungo wa Afrika Kusini Teboho Mokoena aliyekuwa akichanja mbuga kuelekea kwenye boksi la Morocco, akaonyeshwa kadi ya pili ya njano na kutolewa kwa nyekundu. Mpira uliopigwa kwenye adhabu hiyo iliwapa Afrika Kusini bao la pili na kujihakikishia ushindi. Lakini wakati AMrabat anatoka nje, alirudishwa uwanjani kwa kuwa mwamuzi alikuwa anakwenda kuthibitisha kwenye VAR. Ndipo refa huyo aliporudi na kufuta ile kadi ya njano na kumuonyesha nyekundu ya moja kwa moja kwa sababu ilionekana AMrabat alikuwa beki wa mwisho wakati anamfanyia madhambi Mokoena. Ni matukio mabaya tu, ni kama jinamizi jeusi ambalo linaendelea kumfuatia Sofyan AMrabat kwenye timu yake ya taifa, lakini hata vile vile kwenye klabu yake ya Manchester United. Tuandikie maoni hapo chini kuhusiana na kiwango ambacho amekuwa akionyesha Sofyan AMrabat. Kwa kuwa wewe unamuonaje? Aendelee kusalia hapo Manchester United? Kwa sababu taifa kubadilisha ni kitu kigumu, lakini kwa klabu lolote inaweza kutokea. Kwa kuwa wewe shabiki wa Manchester United na mdau wa soka, hebu tupia maoni yako hapo chini kuhusiana na Sofyan AMrabat. Mimi ni Just Julius, napatikana Instagram ukiandika I am Just Julius, lakini PM pia tunapatikana PMTV TZ kwenye mitandao yetu yote ya kijamii.